Waswahili husema mvumilivu hula mbivu. Jane Jackson, mshiriki wa kanisa la ABC Kanyongo, eneo la Kalama, kaunti ya Machakos, alijiunga na shirika la uwekezaji na utoaji wa mikopo la ABC Empowerment Sacco mwaka wa 2013 na kuanza kuwekeza shilingi 100 kila mwezi.
Jina langu naitwa Jane Jackson, naenda kanisa kwa ABC, na hii ABC iko Kanyongo, Machakos. Nilianza kujiunga na hii sacco ya Empowerment Sacco mwaka wa 2013. Nikaanza kuweka 100 kila mwezi.
Jane anasimulia jinsi amewekeza hadi akafikia kiwango cha kuchukua mikopo kutoka kwa shirika la ABC Empowerment Sacco, ambapo kwa sasa amechukua zaidi ya mara nne na kujifaidi. Kwanza kwa kuanzisha biashara ya duka, kujenga nyumba za kukodisha na kununua tangi za kuhifadhi maji.
Alafu nikaendelea nikachukua loan ya 30,000. Alafu hiyo nikalipa, nikamaliza. Alafu nikaendelea na kuweka 200. Nikaweka, nikaweka, nikaona nichukue loan nyingine. Nikachukua loan nyingine, nikaweka kwa biashara. Nikaendelea na kulipa. Nikalipa kidogo kidogo kila mwezi, alafu nikamaliza hiyo loan. Nikaona nichukue ingine. Nikaona hawa wateja wangu hawana maji. Nikachukua loan, nikanunua tank. Alafu nikaendelea na kulipa hiyo, nikamaliza. Nikaonelea nichukue ingine ya kuendelesha biashara. Sasa nimechukua ya 70. Sasa hiyo ndio naendelea na kulipa.
Kulingana na Jane, kilichomfanya kujiunga na shirika la ABC Empowerment Sacco ni kuwa lina usimamizi wa kuaminika, kugawanyishwa kwa wanachama katika vikundi, jambo ambalo linampunguzia gharama ya kusafiri wakati wa kuchukua au kulipa mikopo yake.
Nimeingia kwa hii sacco na usimamizi yake ni mzuri. Ukiweka pesa hautaambiwa hukuleta. Kikundi nimeingia ya sacco inaitwa Tuone Mbele, na hiyo kikundi iko mzuri kwa sababu nikitaka kulipa hiyo pesa yangu ya saving siendi mbali tu, tunakutana tu hapa kwa kanisa, ndio tunalipia hapo, inaandikwa, inapelekwa.
Unapojiunga na shirika la uwekezaji na utoaji wa mikopo la ABC Empowerment Sacco, huwa unapokea mafunzo kabla ya kuchukua mkopo, pia kuelekezwa jinsi utatumia mkopo wako ili ukufaidi katika mambo tofauti unayopanga kutekeleza na mkopo huo.
Hii sacco iko na pesa kidogo ya kusave. Ile pesa ya chini ni 100 kila mwezi, na ukinafikia mahali unapata loan ujisaidie naye.
Caro Christopher, makala ya Undugu na Biashara.